Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Kama kawaida, kabla ya kuanza darasa, kuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, wenye shida Mwenyezi Mungu awaondolee shida zao, waloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Ambao hawajaoa Mwenyezi Mungu awape wake wema, ambao hawajaolewa Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoatana Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao warejeane, wamezogombana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao zipatane. Kadhalika wale wenye kufanya amali za kheri Mwenyezi Mungu awatakabalie, na kila amali yenye kutuweka karibu na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuweke karibu nayo, na kila amali yenye kutuweka mbali na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuweke mbali nayo. Ambao hawajasilimu Mwenyezi Mungu awaruzuku nuru ya Uislamu, na sisi Waislamu Mwenyezi Mungu atufishe ndani ya Uislamu, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Tuko katika kuielezea hadithi, hatujaimaliza, lakini inshallah tutataraji leo tutaimaliza. Nayo ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alomuhusia Ibn Abbas kumwambia ihfadhillaha yahfadhaka idha sa'alta fas'alillaha. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kumwelezea natija ya ihfadhillaha yahfadhka, ihfadhillaha tajidhu tujahaka, ukimhifadhi Mwenyezi Mungu utampata Mwenyezi Mungu huyasimamia mambo yako kabla hujamwambia. Mwenyezi Mungu huyasimamia, yani tajidhu tujahaka, utamkuta yeye Mwenyezi Mungu uko mbele yako. Madamu uko mbele yako ni kwamba hakuna lolote laweza kukufikia litamfikia yeye, na hakuna cha kumfikia ila yeye akitake kukufikia. Haimaanishi huwezi kupatikana na mitihani, huwezi kupatikana na matatizo, lakini ukipatikana na matatizo Mwenyezi Mungu hukupa subra. Ayua, shani sio anayepatikana na matatizo akaweza kuyatatua, lakini shani ni anayepata matatizo asipoteze thawabu. Ndio wenyewe akatwambia laisa almusabu man faraka alahbab walakin almusabu man hurima thawab. Msiba si kukosa vipenzi, msiba ni kukosa thawabu. Babako amekufa, ilikuwa upate thawabu. Mwenyezi Mungu asemaje? Wabashiri as-sabirin alladhina idha asabatuhum musiba. Mwenyezi Mungu amesema wakipatikana na msiba, aunena kufiliwa, msiba aina yoyote, tatizo aina lolote unalopatikana, qalu inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Waweza kumwambia mtu ukamwambia bwana gari langu ukamwambia bwana nasikia gari lako limepata ajali, ukisema inna lillahi, imefiliwa ule. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani hakusema alofiliwa. Mwenyezi Mungu alinena wala nabluwannakum bishay'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi, kisha wabashiri sabirin. Muona zote hizi, ukipatikana msiba katika mali, msiba katika nafsi, thamarati, msiba shamba, nyumba imevundika, kazi umeikosa. Ukikosa kazi sio nene mimi najua tu ni fulani yule amenitilia kadhaa kadhaa. Wewe umekosa kazi, inna lillah wa inna ilaihi rajiun wa bashiri sabirin. Mungu ameshasema wewe tu kwa bishara una thawabu kwa Mungu. Sasa msiba sikuondokewa na kile ukipendacho. Msiba ni kukosa thawabu baada ya kuondokewa. Ulikuwa uweze kupata thawabu.
Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimfundisha yule mwanamke. Alimwona mwanamke yualia amefiliwa na mtoto wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia faltasbiri waltahtasibi, subiri na utake thawabu. Akamwambia ilaika anni innaka lam tusab bimusibati, onondokea wewe hukujafikiwa na msiba ulionifikia mimi. Hakujua kama ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwambia hey, mi mtume. Na hii atufundisha wewe mzazi, wewe shekhe, saa ingine unaweza kumwambia mtu kitu akakujibu upotofu. Huna haja kumwelezea, muate, kwa sababu hujui wakati anapoelezea ile alikuwa kwenye hali gani. Muate, kisha ukimpata kwa hali makini utamuelezea. Wewe watakia kheri, wao kujibu upotofu. La, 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 alijibiwa Mtume swalla sallam. Mtume alimuata. Baadaye yule mwanamke yenyewe akaenda akaambiwa, wajua ule ulomjibu nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaja, ya Rasulullah, sikujua kama ni wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, innama sabru inda sadamati alula, kusubiri sio mwanzo wewe ubabaike mwisho haya haya hakuna neno tafanya kama lilikuweko. Umelia mpaka huna tena matozi, ha basi tasubiri. Innama sabru inda sadamati alula, kusubiri ni pale mgongo wa kwanza imekuja habari, wewe usubiri na usubirishe watu. Wala haimaanishi kwamba tumekatazwa kulia, la, tumekatazwa kubabaika katika kulia. Ulia mpaka ukababaika. Lia wewe, hakuna tatizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alilia mpaka Sayyidina Umar akasema, ma hadha ya Rasulullah, ni nini hii? Mbona nakuona wewe walia? Akasema, innal aina tadma, jito toko na matozi, wal qalba yahzan, na moyo huzunika, wala naqulu illa ma yurdhi rabbuna, lakini hatusemi illa linalomridhisha Mola wetu. Ni lipi? Inna lillah wa inna ilayhi rajiun. Mwanawe ndiye hoyo hoyo wa kiume Ibrahim alimfilia, lakini Mtume swalla sallam akawaonesha. Na alipofiliwa na mtoto wa Zainab alilia pia Mtume swalla sallam. Sahaba mmoja akamwambia, hata wewe ya Rasulullah hulia? Akamwambia, hii ni rahma Mwenyezi Mungu ameijalia, wa innama yarhamu min ibadihi rahma, Mungu warehemu wale wenye kusikitika. Umepatikana na msiba utalia. Sasa umepatikana msiba utakuwa takateke? La, kulia haikukatazwa, kubabaika katika kulia. Na ndio Mtume swalla sallam akasemaje, laisa minna man latama alkhududa wa shaqqa aljuyuba wa daa bidawa aljahiliya, si katika sisi Waislamu man latama alkhududa, mwenye kujipiga makofi akifiliwa. Kuna watu akifiliwa ajipige makofi, haifai. Pige ukuta, haifai. Sasa ndo atarudi. Washaka aljuyuba, pasua nguo, jaib ni hii, huu mpasuko huu ndo waitwa jaib. Shika rarua mtandio, wanawake utupa mitandio akaketi kitwa wazi, hawajali nini, mpatikana na msiba. Kamuonaye mkimbilia, baba yetu ameshatuata. Baba ndo amewawata, sasa tufanyeni, nataka mimi nimrudishe. Laisa minna, tumenena si katika sisi, sijui katika nani, itafutie, lakini kwa upande wa Waislamu si sisi. Yeo kumetoka madhehebu haswa hufundisha na watu namna kujipiga makofi. La haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim, hufundishwa haswa. Laisa minna, si katika sisi, man latama alkhududa, mwenye kujipiga makofi. Khudud ni hizi kwamba aghlabu watu hujipiga huku, lakini mpopote ujipige kitwani, ujipige mapajani, ujipige ukuta. Manake wewe usioneshe kwamba umekasirika kwa lile tendo, umebabaika kwa lile tendo. Ujue ni Mwenyezi Mungu amepanga, na hii ni ada, na hii ni desturi, na hii ni kawaida ya kila mtu, kwamba kullu nafsin khalas, kila mmoja ataonja. Mwenzetu ameonja, hatujui ameona tamu, na mimi na wewe tutaonja, hatujui yako tamu au yallah yallah biha yallah bi husnil khatima. Mungu atufanyie sahali. Allahumma hawwin alaina sakaratil maut. Kwa hiyo usibabaike na ubaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alioelezea akasema, wa innal mayyita la yu'adhabu bima yanihi alhayy, na ule maiti huadhibiwa kwa yale maombolezi na yale Babaiko wanalobabaika wale watu wake waliokuwa hai. Ukijua wewe kwenu kuna tabia watu kuomboleza, metuatia nani sasa, tumshike nani, twende kwa nani? Mwambie mimi nikifa hakuna mtu kunena lolote, hakuna mtu kuomboleza, sitaki maombolezi kabisa, haifai kuomboleza. Ukiwa wewe wajua kwenu yako na hukuyakamea, hukuyakataza, adhabu utaipata. Kwa sababu gani? Umelikubalia lile. Sema sasa mimi maiti nitalizuilia vipi? Zuilia kabla huyafa. Kwani hakuzuki tu mtu ndo kukaanda, ni kwamba desturi iko. Uislamu ulikuja ukayakuta ukakataza, haifai. Aniyaha, kuomboleza wakati wa kufa. Ni yeye tu alikuwa, hakuna mwingine, sijui nani sasa ndo yeye tu alikuwa akiniletea makaa, akiniletea nini, mume wangu alikuwa akinipenda, sijui nani yangu. Hayafai hayo, yote ni makosa, haram. Kwa hiyo hatukukatazwa kisharia kuhuzunika, hatukukatazwa mato kutoka matozi. Tulokatazwa ni kubabaika, na babaiko lako halitangulizi, halicheleweshi. Alokufa atabaki pale pale amekufa. Wewe utaikosesha thawabu, wewe utaikosesha ujra, wewe utaikosesha radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ukiwa wewe umemhifadhi Mwenyezi Mungu, tajidhu tujahaka, utampata Mwenyezi Mungu kwa kwenye mambo yako. Ukipatikana na msiba, wajua tu kwamba huu msiba umenipata, hili tatizo limekuya, ni mawili: nisubiri nipate thawabu, nibabaike nikose thawabu. Na sijui kwamba stress hubadilisha matukio. Ukiwa na stress, hakuna alokuwa na stress kwamba na dhiki bwana, sijui gari langu limepata ajali, ndio litatengezeka lenyewe kwa. Gari limepata ajali na wewe stress utabaki nayo, ilobakia wewe kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kisha kusema namna hiyo, khalas, Mwenyezi Mungu hukuteremshia sakina, utulivu katika roho yako, kwa kukubali kwamba hakuna lolote linalokuwa ila yeye alijua na ameliruhusu kabisa. Hakuna lolote, ma min waqi'in waqa illa aradahu Allah, hakuna tukio lolote litakalotukia hapa duniani ila Mwenyezi Mungu ameliruhusu lipatikane, la kwa hataki halingewezekana. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amfundisha kijana kwamba ukimhifadhi Mwenyezi Mungu tajidhu tujahaka. Sasa kisha akaja hapa kumpa kaida, idha saalta fas'alillah, ukiwa wewe mwenye kuomba muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, hii hadithi maana yake ufai kumwomba babako senti, ufai kumwomba ndugu yako senti? Umeambia ukiomba muombe nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Makusudio na malengo, itikadi yako kwamba wewe hakuna anastahiki kukupa ila kwa idhni ya nani? Ya Allah. Ndio maana idha saalta fas'alillah. Mimi nakuomba wewe, mkuomba fulani nifanyie kadhaa, fulani nisaidie kitu kadhaa. Yeye mtu haneni tena. Mtu zingine huja akasema swa fulani amenisaidia. He? Mwenye hii hadithi atuambia wa idha sta'anta fasta'in, ukitaka msaada taka msaada kwa Mwenyezi Mungu. Mbona si utaka msaada kwa mashirika, utaka msaada kwa madaktari, utaka shirki? Basi hiyo hadithi wazi, ukiomba muombe nani? Idha sa'alta fas'alillah wa idha sta'anta fasta'in billah. Kisha yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye hadithi hii Mtume atuambia tutake msaada kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani atuambia wasta'inu bisabri. Sasa huku msaada tutake kwa Mungu, huku msaada tutake kwa swala na kwenye swala sisi unena iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'inu, wa iyyaka nasta'inu, ni wewe pekee ndo tutakao msaada kwako wewe pekee. Mbona tutaka kwa sabri? Sabri ni Mungu. Shirki. Hakuna kitu kama kufahamu malengo na makusudiwa. Wa ila wallahi watu watatiana sana katika shirki, katika upotevu, katika ukafiri, lao hawatojua maana hii hadithi sahihi. Hakuna hata mwanachuoni mmoja katika wanachuoni wanaojulikana katika ilmu alhadithi. Maana leo kuna wanazuoni wamezuka wao na ilmu alhadithi ni kitu kando. Mtu aje akwambia kama sahahahu fulani, Alisahihisha ye kama nani mpaka akawa ni mwenye kusahihisha na mwenye kudhaifisha? Hii hadithi hakuna hata mmoja ambaye kwamba ameidhaifisha. Idha saalta, wewe kijana, ukiwa wewe wa kuomba, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha sta'anta fasta'in billah. Ehe, na ukiwa wataka msaada, taka msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake hakuna anayestahiki kuombwa kama Mungu. Mwingine yoyote muombe, lakini si anayestahiki. Anayestahiki peke yake ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna anayestahiki kutakwa msaada kwa jambo lolote ila ni Mungu. Mwingine yoyote wafaa kutaka msaada, lakini hastahiki. Lakini kufaa yafaa, kuna kustahiki. Kuna kustahiki, istihqaq haswa. Nani anayetakiwa kutaka msaada? Allah. Haswa nani anayestahiki kuombwa? Allah. Mwingine wafaa, umeruhusiwa kumuomba, ila kuna mambo haombwi ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ajabu ya Mwenyezi Mungu ni kuwa kwamba usipomuomba Mungu ukasirika. Mwenyezi Mungu ni katika kwa kuwa yeye ni Mwenyezi Mungu ni kinyume na binadamu, kwamba Mungu umuombapo furahi. Binadamu ukitaka wewe kumuudhi binadamu muombe, hata akakwambia bwana, ukiwa na shida yoyote wakati wowote bwana, niambia bwana, usijali mimi niko tayari. Hukwambia tu, mwambie mara tatu uangalie, basi ule amenifanyia mimi ndo benki. Lakini ajabu, Mwenyezi Mungu kila ukiacha kumuomba hukasirika. Na ndio ule mshairi akasemaje? La tasalanna bunai adama hajatan was'al alladhi abwabuhu la tuhjabu Allahu yaghdhabu in tarakta su'alahu wa bunai adama hina yus'alu yaghdhabu. La tasalanna bunai adama hajatan, usimuombe mwanadamu haja yoyote. Was'al alladhi abwabuhu la tuhjabu, na muombe ule ambaye kwamba siku zote milango yake haifungwi, hayajaifunga wala hatoifunga wala hamfungii mwenye kumuomba. Allahu yaghdhabu in tarakta su'alahu, Mwenyezi Mungu hukasirika ukiacha kumuomba. Subhanallah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahu yaghdhab, Mungu hukasirika. Wewe ni manake ni alama ya kibri kwamba wewe humuhitaji Mungu. Mungu hufurahi ukimuomba, Mungu hukasirika ukitomuomba. Wa bunai adama, ama mwanadamu, hina yusalu yaghdhab, wakati akiomba ndo hukasirika. Hata akakwambia vipi, wewe muombe mara kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ataanza sasa, huyo sasa hapa amezua sasa huyu. Lakini la, Mwenyezi Mungu kila ukimuomba sana, kila ukimuomba sana, Mwenyezi Mungu hufurahi. Ila nataka nikupe kitu kimoja ukielewe. Ukiwa una shida sana, simuombe Mungu, mtaje tu. Wewe mtaje. Kwani yeye hajui? Kwani hivi hapa msikitini sisi pale tunenapo ya Rab wenye madeni, Mungu hajui kama kuna fulani ana deni? Lakini ni ile kwamba Mungu apenda umlilie. Mtume swalla sallam asema musione haya kumuomba Mwenyezi Mungu hata chumvi ya kupikia. Ya Rab, nakuomba yo nitaka na mimi pilipili manga. Mungu anaye ona raha, mja wangu ameniomba chumvi ya kupikia. Sione aibu kumuomba Mwenyezi Mungu hata chumvi ya kupikia, Mtume swalla sallam atuambia. Lakini kuna watu Mungu huwapa bila kuomba zaidi ya wale wenye kuomba. Ni watu gani? Ametuambia katika hadithi al-Qudsi, atuambiaje? Man shaghalahu dhikri an mas'alati a'taituhu akthara ma u'ti sailina, yoyote yule atakuwa kazi yake shughuli yake ni kunitaja mimi tu, haniombi yeye, lakini hunitaja tu. Wewe ukawa humtaja Mwenyezi Mungu kwa lolote, kwa jina lolote, kwa sifa yoyote, kawe humtaja humuombi, basi Mungu asema yoyote itakao kumshughulisha yeye kunitaja mimi, an masalati, ikawa hana hata nafasi ya kuniomba kwa kunitaja. Yaani nafasi yako ya kumuomba Mwenyezi Mungu imekuwa chache kwa ajili umeshughulika kwa kumfanya nini? Tufahamiane hapa tofauti. Sio mimi sina nafasi hata ya kumuomba kwa kazi nyingi.
Sura ninavyomtaja Mwenyezi Mungu, hata nafasi ya kumuomba basi ya Rabbi, basi na mimi nipe, sina. Nafasi yangu yote mmeichukua katika kufanya nini? Kumtaja Mwenyezi Mungu. Asema a'taituhu, huyu nitampa akthara ma uti sailina, zaidi nitakao kuwapa ya wale wanaoniomba. Yani wale watakao kuniomba mimi nitawapa, lakini yule anayenitaja ikamshughulisha kunitaja mimi zaidi ya kuwa asiniombe, basi huyu nitampa zaidi. Kila ukimtaja Mungu zaidi, ujue wewe utapewa zaidi zaidi. Sasa leo na watu wafungia watu njia za kumtaja Mwenyezi Mungu, tena wakaja wakatoa saa nyingine na dalili ambazo kwamba kupinga mathalan mtu kumtaja Mwenyezi Mungu kwa jamaa, sema haifai hini. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani ametuambia ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha, kwa wingi, enyi mlioamini mtajeni. Sasa tutamtaja vipi? Mungu atuambie mtajeni, maana yake wingi, dhkurullaha dhikran kathira sabihuhu bukratan wa asila. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anena katika Suratul Kafi, wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal anena ile aya katika Suratul Kafi, kisha ni wala ta'du aynaka anhum wadhkur rabbaka. Nini Suratul Kafi jamani, tuisoma kila Ijumaa. Wadhkur rabbaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi. Ona, bilghadati wal ashi, asubuhi na jioni. Mwenyezi Mungu ambia wewe mtaje Mola wako ma'a alladhina yad'una rabbahum, pamoja na wale ambao wao humuomba Mwenyezi Mungu, bilghadati wal ashi, asubuhi na jioni. Kisha wala ta'du ainaka anhum, usiondoke, keti nao, usiondoshe ito lako, ito lako lisipondoke na hao, wewe saa zote lazimishe nao hao. Ama masala ya kwa mtu kushika tasbihi, kuhesabu kwa tasbihi, hii masala Ibn Mas'udi alikuwa na tasbihi, alikuwa ana kamba amepiga mafundo 1000. Ibn Mas'udi sahaba, Ibn Mas'udi mwenyewe alikuwa nayo. Mtume sallallahu alaihi wa sallam, sikiza zaidi, maanake kuna watu hutoa hadithi ya kwa kuna sahaba aliwaona watu huhesabu zijiwe akawakataza. Kwanza ile hadithi yenyewe wanazuoni wameizungumzia upande wa udhaifu tele kwa tele. Kisha ule bwana, hata wanazuoni kina Albani wamenena makusudiwa si kwamba nkupinga dhikri, makusudiwa ya ile hadithi si maana kwamba wale kile kitendo wafanyacho wakukusanyika wakiambiwa halilu mia, eteni la ilaha illallah mia, sabihu mia, eteni tasbihi mia, ni kwamba lile halifai. Ilikuwa akiwaonesha lilokuwa bora zaidi. Na hadithi iliyoko katika Musnad ya Imam Ahmad na Abi Daud, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona mke wake Juwairia. Sikiza zaidi, si sahaba, Mtume mwenyewe alimuona Juwairia humtaja Mwenyezi Mungu, ameweka koko za tende, akitaja huzihesabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sikufundishi hivi hivi, naenda akaifasiri hadithi, sikufundishi lilokuwa bora zaidi. Kama ilikuwa haifai, utamwambia mtu sikufundishi? Utamwambiaje? Halifai hilo. Sikufundishi lilokuwa bora zaidi, sema subhanallah adada ma khalaqa fi sama, subhanallah adada ma khalaqa fil ard. Lakini hakumkataza kwamba hey, usihesabu, usitumie hizo koko kuhesabu. Sasa zamani walikuwa hawako kwenye akili ya kuweka tasbih. Yo tumewekewa tasbih, alhamdulillah. Sasa wewe utakweta dhikri 10,000, leo utazeta hiyo wewe bila kutumia tasbihi. Hizo mia mambo kazi utaweza kuzisahau. Kwa hiyo dhikrullah ni kitu muhimu sana. Kila ukileta kwa wingi, wewe shughuli yako saa zote dhikrullah, dhikrullah. Na sikiza, sikiza, usimtaje ili akupe, mtaje ili akuridhikie. Sikiza kaida muhimu sana. Usimtaje Mola wako ili akupe. Si maana sijasema ni makosa, lakini kuwa lengo la kumtaja Mola wako ili akuridhikie. Akikuridhikia vipawa vyake wewe hutoviweza.
Tumefahamiana hapa? Kuna tofauti. Kuna mtu humtaja Mwenyezi Mungu kwa ajili ya maana yake wewe tumezoea sisi kama wewe hutembei na tasbihi, ukionekana na tasbihi jamaa kwamba mpigwa na ulitima ule. Ulikana kwamba ashikao tasbihi au msikitini sana, au ukionekana na miswahafu mambo yamemtatia. Ndio hali yetu. Wewe zamani sisi mathalan, siku hizi hakuna tena. Zamani watu walikuwa maustadhi na wanafunzi wakiitwa sana majumbani kusoma dua, si ndio? Lakini walikiitwa wakati kuna tatizo, mwanangu mesingiziwa, taka mumuombe dua, inshallah Mungu amfanyie sali. Lakini amepata zare, hakuna hata shekhe dua hapa atakuilia kibulani, shekhe ukiomba dua nitilia na mimi Fatiha inshallah na mambo yangu. Lakini hakuna kwambia shekhe hii tabaruku, kuna mambo yamekuwa mazuri. Wao dua ni mambo tena. Pangine akupe 50 ana mambo makubwa mno makubwa kwa 50. Sijasema kwamba mashekhe, nasema sisi wenye shida tukitakia mashekhe, toa kingi upate kingi. Sasa tumezoea sisi kwamba twamtaja Mwenyezi Mungu kwamba tuna malengo. Tafadhali mtaje Mwenyezi Mungu ili Mungu akuridhie. Wallahi akisha kukuridhia, hey, vipaa vyake hutoviweza, kila namna zitakuwa kukijia. Lakini wewe lengo lako nkutaja kwamba una kadhaa una kadhaa una kadhaa, hata manake utaona mara nyingi mtu kwambia ustadhi, ukiwa na jambo fulani dua nzuri ni ipi? Hakuna dua mbaya. Namna ya kuomba kuzuri muhimu ni namna ya kuomba kuwe kuzuri. Na mimi huambia sana mfano hunu, huambia sana jamanini sana, ili hasa utusaidie. Dua ni mfano wa rasasi. Hutoa sana sana, nimekariri sana hasa. Dua ni mfano wa rasasi. Rasasi ukaitia mdomoni ukamwambia mtu takupiga hii rasasi, niona hii, ataogopa? Kwani si rasasi ile? Lakini ajua iko mahala sipo pake. Lakini toa ile rasasi itie kwenye bunduki, mwambie sasa ete, atakupa hakupi? Kwa nini akupe? Kwa sababu ajua sasa ikitoka pale haina budi itafanya kazi. Sasa saa ingine sisi dua huitoa hapa tu, haitoki hapa. Hapa ndipo, hii ndo bunduki. Na kuna sahaba aliwahi kuja kwa Mtume swalla sallam akasema, Rasulullah, la, hii ni wakati wa Nabii Allah Musa. Alikuja kwa Nabii Allah Musa akamwambia, ya Nabii Allah, mimi humuomba sana Mungu lakini hayanijibu hata moja. Nabii Allah Musa akamwambia, ya Rabbi, mja wako fulani. Akamwambia, huniomba ye, huniomba mimi, lakini moyo wake hufikiria mbuzi wake saa zote. Ye huniomba mimi kweli, lakini huku huomba huku si mbuzi huko si. Sasa wewe, mimi sitaki kuomba kwa midomo, mimi nataka kuomba. Kwa hiyo ukimuomba, wallahi ukimuomba kisawasawa, tena umuombe kwa ajili ya kwamba yeye yuwafurahi tu kwamba wewe umefanya nini, Umuombe. Mungu apenda mja wake amuombe. Mungu apenda mja wake amdhalilikie. Mungu apenda mja wake awe mnyonge mbele yake. Si kwa ajili unipe, mimi nataka nipate radhi zako tu ya Rabbi. Wallahi akikuridhikia, zipawa za Mungu huziwezi. Lakini utaomba kisha useme, mbona mimi dua zangu hazitakabaliwi, mbona dua zangu mimi hazijajibiwa hata moja. La, la, la. Kwanza kuwa na yakini. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, ud'u llaha wa antum muqinuna bilijaba, mukimuomba usimjaribu, usimjaribu Mola wako. Ukimuomba muombe na wewe una hakika kwamba yeye atakufanya nini, atakujibu. La kubwa zaidi ni hili jamanini, sisi Waislamu kweli mtu aweza kuomba ikiwa Mungu hataki umuombe? Ha? Yawezekana wewe uinue mikono, ya Rabbi, Mola wangu, bila ye Mungu awe hataki wewe uinue mikono, utainua? Uyue kule kukwambia wewe tu niomba kwamba ataka kukupa, ila kwenye kukupa kuna sampuli nne. Ukimwomba Mwenyezi Mungu, ile dua yako huwa ina moja katika mambo mangapi? Mambo mane hayo.
Ima Mungu hukupa lile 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 ulomuomba, Mungu akakupa vile vile. Jembecho Juha siku moja aliinua mikono, alikuwa henda chini ya dirisha la mtu akamwomba Mwenyezi Mungu, ya Rab, na kuomba nataka shilingi 100 idi yao na isipungue ndururu, ikipungua sina haja nayo. Sasa ule bwana kule yu msikiliza, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, ule bwana akamteremshia shilingi 99. Ule Juha akazihesabu 90. Sawa, hiyo moyo tutapambana nao siku nyingine. Ah, huyo alinena ikipungua moya haitaki. Ana, hakuna neno, hiyo moya tutalipana siku nyingine. Ima Mwenyezi Mungu hukupa kile kitu kile kile ulomuomba. Hii ni ya kwanza. Ya pili, ima Mwenyezi Mungu hukupa badali ya kile ulo. Wajua wewe ukimwomba Mwenyezi Mungu, jitukulie yule mtoto wako mdogo amekuomba wewe kitu. Kweli wewe wampenda sana, kila mmoja hapa bila shaka, hasa watoto wadogo. Kila mmoja kawaida, mtoto akiwa mdogo huwa ampenda 100%. Mathalan, mimi kwa babangu bado ni mtoto, lakini sangine pengine kuna mambo nimeyafanya babangu hayapendi, atapungua mapenzi. Lakini mtoto mdogo, mtoto miaka 2, 3, 4, kweli wewe umtukie, si hasidi wewe mzee wewe? Sasa ule mtoto wako mdogo wampenda sana, akuombacho bana, nataka skirimu, una senti, utamnunulia humnunulia? Ha? Muko hamuko, utamnunulia humnunulia? Baba nataka embe, utamnunulia humnunulia? Utamnunulia. Baba nataka kisu. Ha? Baba nataka kisu, utamnunulia? Humpendi? Humpendi? Kwa nini sasa usimnunulie na wewe wampenda? Wamuyua huyu kijana hastahiki kununuliwa. Sasa na wewe sangine wamuomba Mwenyezi Mungu, jitukulie wewe ni mtoto sasa. Ni mfano nu kwamba maadamu Mungu hajakupa kwamba wewe hujastahiki hili uliombalo ufanyiwe nini? Upewe. Lakini yule kijana atakao kisu, wewe utamwambia angalia matufaha yale. Tatufaha ndo kisu? Ha? Tena pengine akwambia kubwa zaidi, bana mimi ukaenda inshallah ukaenda Nairobi niletee bunduki kama ile ya nani? Ha? Mbona huyu ataka kuwa jambazi mapema? Kwa mapenzi yako utamletea, usema la, kijana bado hajastahiki kupewa hichi. Na Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajua zaidi wewe wastahiki jambo hili wakati hunu. Amekuona hustahiki, badala ya kisu mtufaha akakupa kitu. Ni vingapi? Hebu tuwe ni wa kweli, ni vingapi tumepewa bila ya kuviomba? Hebu kila mmoja afikirie, ana vingapi Mungu amekupa bila kumwomba? Kweli atakukatalia kukupa umuombazo? Lakini wenyewe hutwambia kabla hujaomba usokuwa nacho, jiulize, ushashukuru kwa ulionacho? Waambiwa kabla hujainua macho kumwambia ya Rabbi na mimi nipe, kwanza inamisha macho, angalie hichi ulionacho ulopewa wewe, ushawahi kumshukuru? Manake Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, la in shakartum la zid, wewe umeshamshukuru kwa hichi alokupa? Kwa hiyo kabla wewe hujaomba usokuwa nacho, shukuru kwa ulionacho. Ukishukuru kwa ulionacho, utapewa usokuwa nacho. Kwa hiyo haiwezekani ikiwa Mungu huyu huyu Allah Mola wetu Jalla Jalalu ameweza kutupa, ametupa Uislamu, tumemuomba? Hatukumuomba, alhamdulillah kwa bakhti. Kuna lipi linalostahiki mpaka mimi niwe Muislamu? La, basi ni ikhtiyari yake, amekhtari huyu awe Muislamu huyu la. Kwa hiyo je, nimuombe jambo kweli atakataa kunipa? Wajua mwanadamu urongo, ukimpa, ukimuomba, mwambie bwana ustadhi la 100 hapo, ustadhi atatoa 100 akupe, kama ni ustadhi wa kutoa. Maustadhi wengi tulioko tunataka kupewa sisi tu na hao wenye kutoa pia hakuna. Ngaa zamani wa maustadhi walikiishi na hizo hitima, siku hizi hakuna tena hata hitima. Fyomgo mrahamu, maskini wallahi, maskini wazee wetu. Sasa yeye akitoa ile 100 hajua mimi nimetoa 100, nilikuwa na 300, zimebakia ngapi? Mwenyezi Mungu akikupa 100, zimebakia ngapi kwake? Kwani ziko ngapi kwake? Wajua kipunguacho ni kile chenye hisabu. Sasa mimi kwa mfano kakwambia, umeona kile chumba kimejaa senti ziko kama ngapi? Hata hazina hisabu.
Si tele weti ya mkono, vuta waende zako. Sasa utanena pale zimepungua senti ngapi? Utaweza? Si mpaka uwe wajua kusema kupungua kwamba walikuwa waijua hesabu yake. Utaweza kusema hapa zimepungua ikiwa ulikuwa hujui hesabu yake? Sasa mathalan mimi nimekupa 99,000, imebakia 1,000 kwa ngapi? 100,000. Wewe useme ustadhi, hii bwana imepungua 1,000. Kwani mimi nikwambia ni 100,000? Wewe mimi nimekupa 99,000, umezihesabu hizi 99. Haki yako nkunambia hizi ni 90,000, au haki yako kunambia ustadhi hapa imepungua 1,000? Jamanini, nijibuni. Mimi sikukwambia hii ni 100,000, mimi nimekwambia shika hizi zako. Wewe umezihesabu ukaziona ni 99,000. Wewe watakiwa kunambia mimi ustadhi hizi ni 99,000, au watakiwa kunambia ustadhi hii imepungua 1,000? Kwa sababu mimi sikukwambia hii ni 100,000. Kwa hiyo chochote kiambiwacho kimepungua kwamba kilikuwa hesabu yake imejulikana ni kadhaa, lakini sasa kwa Mungu haijulikani hesabu, utasemaje imepungua? Sasa mwanadamu akitoa hujua yeye ametoa, akiwa na imani hasemi ametoa, husema nimejiwekea, akiwa na imani, na ni wachache. Manake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwauliza maswahaba siku moja, akawaambia ayyukum maluhu ahabbu ile malu warathatihi ahabbu ilayhi min mali, ni nani katika nyinyi apendao mali ya warithi wake kushinda mali yake? Yani wewe wapenda mali ya wale watakao kukurithi zaidi kuliko mali yako? Yani mimi nikuulize Abdul Qadir, mali yako watakao kukurithi wewe utarithiwa hurithiwi? Huna budi utarithiwa. Hata mimi sina budi, sote hapa. Au nitajipigia mimi mwenyewe mfano. Lakini swala sasa mimi nataka niulizie mtu ana ustadhi, mbona mnipangia kufa haraka? Ishi miaka 200 inshallah. Mwisho wa kuisa. Mwisho wa kuisa utahepa. Sasa mimi sasa hii au tutoe hii hapa, hii noti. Sawa? Hii noti hii yangu hii ni noti. Mimi hii ni yangu au ya warithi wangu? Umeiona kama yangu? Nikifa sasa yao. Sasa yao hapa hapa kwenye kiti pa inna lillah, utakuwa wewe endelee na darasa. Nikifa sasa yao yangu ni si yangu. Hii nimetoka nimekwenda hapo, mmenunua njugu, mmekula. Mmefaidika naoni? Ha? Mmefaidika? Mmekula tu njugu. Naona kufaidisha maende choni. Lakini hii nikampa maskini, imekuwa yangu si yangu? Hapo sasa imekuwa. Kwa hiyo yako ni ile utakao kuitoa ukaiweka wapi? Akhira. Tuko hii sasa hivi. Sasa Mtume auliza hii mali, nani apendao mali itakao kurithiwa zaidi kuliko mali itakao kuwa yake? Maswahaba akanena kila mmoja apenda yake. Asema basi ujue mali yako ni yale wewe uliotoa sadaka, yale ndo yako. Lakini maadamu ati niko nayo benki, niko nayo nyumbani, bado si yako. Ukifa sasa yao. Mimi sasa yao hapa nikikata roho hii kandu ni lazima nivuliwe taratibu, fai kuwe na makasi tu. Mali ya watu hii. Hii kofia ivue taratibu, mali ya watu. Hii pete vua taratibu, mali ya watu. Tena useme ule ustadhi ile pete siku zote wemizia mimi mate, mimi nitatukua ile tabaru. Fikishe kwa wenyewe, manake kuna watu wana tabia wale maiti kushopoa shopoa mali ya watu, haswa akiwa na mayatima, haswa akiwa na mayatima, mali ya watu usiitukulie tu, usirarulie tu. Mimi nimewahi kuzungumza hata kule nyumbani kwangu, si nimetia ile mwahitaji hizi token sio token au token, almuhimu zile za kufanya upate taa wankulaiye Watanzania waita luku luku, Zile namba utia, si umenunua wewe za umeme 1000 au 2000, nimeziweka senti zangu zile nimeweka, sio wewe ukija ujiwashie tu washa mafeni. Haya hii sasa ziliyoko ni senti zile, si senti za mawarithi, tokuwa ruhusa kwa wenyewe au nunua zako. Sasa haya hii pesa mimi nikitoa mi huona, nikimsaidia mtu mi huona nilikuwa nina 100 tu na 50, imebaki 100 kwangu mimi. Ila nikisema nimempa maskini nikasema alhamdulillah, nimejiwekea 50 sasa katika akaunti yangu ya akhira nimejiwekea, Mungu aitakabali. Lakini kwa Mwenyezi Mungu la, hakuna hilo. Mwenyewe asemaje? Hadha atauna famnun au amsik. Ni wewe sasa, ni wewe kukataa kutukua, lakini yeye tukua, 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 tukua. Tena Mtume swalla salama kwa kutaka kutupigia mfano akasema, mfano wa mali ya Mwenyezi Mungu ni kama mtu aende baharini akateke mai. Kweli yao kuna watu watanena ule yao mkwenda kuteka mai baharini uona amepungua. Tutatambua kama kumepungua kitu? Ha? Wale watekao mai baharini watu utambua kama kumepungua kitu? La. We pale pale ulisimama maji yamekufika hapa, hebu tu kwa ndoo teka, yatashuka kidogo? Ha? Yako pale pale, hakupungui chochote. Ni mfano tu Mtume swalla sallam kutaka kunifahamisha mimi na wewe, wa ila asli hata huyateka wewe. Subhanallah. Lakini mwanadamu ye mwenyewe huwa mkulivu. Kwa hiyo mali yako ni yale utakayokuwatanguliza. Na ndio Sayyidina Ali bin Abi Talib alipokuja kuulizwa swala, akaulizwa, nikitaka kumjua mtu apendao dunia na mtu apendao akhira, mtajuaje? Huyu apenda dunia, huyu apenda akhira, utajuaje? Sayyidina Ali akamwambia, wewe akaja mtu sasa hivi, hebu kuwa mkweli, sikiza vizuri hapa. Amekuja mtu, mzee, pana mimi shilingi 10, si ndio senti ndogo? Mpana mimi shilingi 10, wewe ukatukua ukampa, sawa? Akaja mtu akakupa laki 10, laki nzima akakupa wewe, utamfurahikia nani katika wale wawili? Nakuuliza wewe, kuwa mkweli. Amekuja maskini, mzee, nisaidie na mimi shilingi 10, ukampa shilingi 10. Ukimpa tu pale pale akatokea mtu, boss, chukua hizi sadaka. Ukiangalia 100,000, kana ulenge mpa 20 zingekuwa 200,000. Wewe utafurahika kwa yupi katika wale wawili? Sema kweli. Ule ulompa, yule alokupa. Kulil haqa wa inkana. Umeona yeye asema yule alonipa 100,000 nitamfurahikia zaidi. Abdul Qadir, utamfurahikia upi? Alokupa. Sasa wewe ule ulompa, wewe si umenipa mimi shilingi 10? Wewe umenipa mimi shilingi 10. Mimi nimetukua kwako wewe shilingi 10, maana mimi nimetukua dunia kwako wewe. Na mimi nimekupa nini? Wewe si umepata thawabu kwa kunipa mimi? Mimi nimekupa akhira. Lakini wewe huifurahikie. Yule alokuja na 100,000 amekupa wewe 100,000, yeye amekupa nini? Dunia. Yeye kwa kukupa wewe 100,000, wewe umempa yeye nini? Wewe ukaifurahikia ile 100,000, umefurahikia nini? Dunia. Hapo mikiasi ni hiyo. Wakati unayempa na anayekupa, wewe wamfurahikia upi? Umpae, wewe umempa dunia, yeye hukupa akhira. Akupae hukupa wewe dunia, yeye akatukua kwako wewe akhira. Kwa sababu kila ukimpa mtu ndo wajiwekea mwenyewe mali yako. Kila ukimpa umejiwekea, kila ukimpa umejiwekea. Na ndio Mwenyezi Mungu akasema ma indakum yanfadu, lakini wa ma indallahi baqi. Chochote maadamu unacho wewe mwenyewe kitakuisha tu hicho, lakini ukisha kukipeleka kwa Mungu hakimaliziki. Kwa hiyo wewe usione ugumu kumuomba Mwenyezi Mungu. Ujue Mwenyezi Mungu ukimuomba, ima atakupa kile kile au akupe badali ya kile, au akuondolee tatizo ilikuwa litakufika Lakini kwa ajili ulimuomba Mwenyezi Mungu akabadilisha ile dua ikawa iende kukinge kule, na ndio akatwambia la yaruddu alqada'u illa dua. Dua tu ndo hurudisha, ilikuwa wewe upatikane na hili, ilikuwa upatikane na hili, lakini kwa zile dua ulizoziomba Mwenyezi Mungu akakuondoshea mabaya. Haya, sikiza la mwisho. La mwisho asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, au yadakhira lahu, zile dua uziombazo uziombazo uziombazo, Mungu kuwekea akiba. Ukenda siku ya Kiyama ukaoneshwa thawabu hizi tele za nini zile dua uliokuwa ukiomba. Ah, ya Rabbi, na zile nyingine afadhali kama hukunijibu. Mimi nikupe mfano. Mimi hupenda sana kwenda kwa mifano. Nani afanya kazi serikalini au alofanya? Mwenye umefanya kazi serikalini? Hukufanya. Nani alofanya kazi serikalini? Mimi sina wafanya kazi wa serikali. Bidi tuombe wote hapa wafanye biashara. Mwenyezi Mungu awabarikie katika biashara yenu. Inshallah iwe biashara. Ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum tu'minuna billah. Inshallah, inshallah mpate biashara, fanyeni biashara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atawabarikia. Wale wanaofanya kazi serikalini bila shaka hili lakini twalijua. Kuna kitu kisha wanakiita nini? Akishakuzeeka sijui pension. Ndio? Ha? Pension is ile fruit. Ile ni pension na ile ni pension. Haya, pension. Sasa tuambie tutamke vizuri. Malipo ya uzeeni, sawa? Yaani yeye alikifanya kazi. Sasa ule kuna watu mathalan kwenye mshahara wake walikikatiwa 20%. Kuna watu kwenye mshahara walikikatiwa 10%. Kuna watu kwenye mshahara walikikatiwa 2%. Hebu sasa tujalie wewe sasa umefikia sasa wataka kupewa ile pension. Wakuite wale wakwambie wataka tukulipe kwa 10% au 20%, utamwambiaje? Ah? Kwa nini utake 20? Nyingi. Lakini wakati sasa wataka kukatiwa, sasa hivi sasa wamekuja kuomba kazi, kwambia bwana kuna pesa za uzeeni, wataka tukukatie 10, wataka tukatie 20, utasemaje? 10. Wakati wa kukatiwa wataka ukatiwe, lakini wakati wa kulipwa wataka ulipwe. Sasa wakati ule wa kulipwa ukijua kwamba mimi nilikuwa nikikatiwa 10, wallahi kama nilikuwa, ukaambiwa sasa zako hizi ni milioni 1. Sema kama alikuwa akinikatia 10, kama alikuwa akinikatia 10, kama alikuwa akinikatia 20 zingekuwa milioni ngapi? Umenifahamu? Sasa umepewa ni milioni 1 kwamba walikukatia 10%. Kama walikukatia 20% ingekuwa milioni ngapi? 2. Ndio hapo sasa utakapokuona zile dua useme ya Rabbi, na zile za Maka pia ungekuwa hukunijibu. Manake umeona sasa natija ya kutojibiwa, ukasema kumbe ilikuwa raha sana, kumbe sipojibiwa mambo yake mazuri. Kwa hiyo usitinde dua, usikate kumwomba Mwenyezi Mungu, wala usisikitike ukiona umeomba hujajibiwa. Jua umewekewa patient za zile dua. Tumefahamu? Tena kwa Mungu haina percent 1 wala 2 wala 20, ni full percent. Subhanallah, kwa Mungu ni full percent, 100%. Mwanadamu hufurahi akaona, kumbe ulikuwa mimi ndo uona mshahara ameniambia tu 15,000, kumbe 15,000 nzima walikinikatia. Raha kwa usiona sasa zimemfaa zikumfaa. Lakini alikuwa ukikatia 100 100, ukipewa mmefanya kazi miaka 30, ukienda upewa 3,000. Ha! Unaona? Kwa sababu wakati ule wewe wahitajia pale, sasa huna kazi, wahitajia upate. Sasa na kule hakuna tena ibada, ni kuthawabu tu. Sasa ndo wafurahi kuona una dua umeziomba hazikujibiwa, kumbe dua zile si maana hazikujibiwa, zile dua zimekuwa converted, badali yake imewekewa ni nini? Thawabu. Ndio hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema atakuja kumwambia mja sasa huko duniani alikilalamika akisema da'autu falam yustajab li, niliomba sikujibiwa.
Mtume washangaa sema mja huyu huyu kiyama atamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, kwa nini na zile nyingine basi usingenifanyia, usingenipa hata moja? Nilikuomba ya Rabbi, nataka harusi Disemba hii isitoke, ukanijibu. Afadhali kama sikuoa kabisa, kwa kuona zile faida ya nini ya zile dua. Kwa hiyo usione wewe unapoomba hujibiwi kwamba hukujibiwa. Bora tu muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa zile sharuti zilizowekwa, iwe wewe chakula chako ni cha halali, mavazi yako ni ya halali, huna dhulma ya mtu, na insha Allahu Taala mmoja katika haya mambo manne utapata, ima upewe lile lile, au upewe badali ya lile, au uondoshewe balaa, au uwekewe thawabu siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atupe hapa na hoko, lakini hoko ndo muhimu. Ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baqin. Kwa hiyo atuambia idha sa'alta fas'alillah, unapoomba muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja kuna bwana alikuwa msikiti wa Maka, ndani ya msikiti wa Maka akapambana, nafikiri ilikuwa ni zama za Harun Rashid. Akaonana na Harun Rashid ndani ya msikiti. Huyu bwana ni mcha Mungu. Harun Rashid akamwambia, una haja yoyote? Naomba uniombe chochote ukitakacho mimi nikufanyie. Akamwambia, mimi naona haya nimuombe Mungu kwenye nyumba yake mwingine asokuwa yeye. Salala, yani kama wewe, walillahi almathalul ala, umekwenda kwa raisi kisha umuombe asokuwa raisi, ule raisi ataona hii umemdharau sana. Yani wewe uko mbele ya raisi kwake nyumbani kwake, kisha mwambie mheshimiwa, sio humwambii raisi, mheshimiwa, mnaomba nina shida kadhaa nisaidie na mimi, na raisi huko. Hebu yule raisi atakuona wewe umefanya nini? Umemdharau kubwa. Na hunu ni mfano tu, walillahi almathalul ala. Sasa bwana asema salala, niko nyumba ya Mungu, ni muombe asokuwa Mungu ndani ya nyumba yake siwezi. Ule bwana akaona kwamba huyu akiwa nje ya nyumba ya Mungu atamuomba. Ule bwana walipotoka nje ya msikiti akamwambia, haya sasa tuko nje ya nyumba ya Mungu, niombe. Akamwambia, nikuombe katika mambo ya kilimwengu au mambo ya akhira? Akamwambia, la, mambo ya akhira mimi siyawezi, mimi niomba mambo ya kidunia. Akamwambia, sikumuomba aloimiliki dunia na akhira, nitakuomba wewe. Ule anayemiliki dunia na akhira mimi sikuweza kumuomba na natoka kwake, yani nikuombe wewe? Subhanallah, angalia namna gani watu. Narudia tena, haimaanishi kuwa haifai kumuomba asokuwa Mwenyezi Mungu, la, lakini ujue hakika anayestahiki kuombwa ni nani. Na kuna watu wallahi hawajui kumuomba Mungu, wao nkulilia waja tu. Idha sa'alta fas'alillah, hakikisha wewe mlilie Mola wako, mlilie Mola wako. Wa idha sta'anta, na ukitaka msaada wa jambo lolote, fasta'in billah, mtake msaada Mwenyezi Mungu, mlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaona namna gani msaada wake Mwenyezi Mungu huutoa kwa waja wake subhanallah, ambao kwamba huwezi kufikiria. Ni wangapi? Ni wangapi? Mimi nakumbuka bwana mmoja alikwenda kwa rafiki yangu akamwambia ana matatizo ya kansa. Yule akamwambia kariri, kariri. Yani maana kukariri, yani kila saa wewe haina limit, haina wakati, kila wakati wewe lete la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, saa zote wewe leta. Niamini usiniamini, kuamini ni khiari yako, lakini mimi najua Ni muhimu mimi niwe mkweli kwa ninenalo, si muhimu wewe kuniamini kwa ninenalo, lakini mimi ni muhimu niwe mkweli kwa nitakalo kulinena. Mimi niko kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu hapa. Huyu bwana haikutukua zaidi ya miezi 4 5, hali yake imebadilika, amekuwa mzuri, na alikuwa na kensa tena, wenyewe wanaita gredi mbaya, gredi mbaya, mpaka wale madaktari wameshangaa. Ni mtu uko hai, si masala kwamba kisha alikufa, bado uko hai mzima. Mwenyezi Mungu amenena, wadhannuni dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Mwenyezi Mungu anenaje? Fastajabna lahu wanajainahu min algham, tukamjibu yale matakwa yake. Wanajainahu min algham, tukamuokoa yeye na ile dhiki aliyokuwa nayo. Basi yeye peke yake. Wakadhalika nunjil mu'minin. Hali ni hiyo hiyo, muumini naye akiwa na matatizo akileta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, tutamuokoa kwenye matatizo. Na ndio wazee wetu kaona zamani misikiti yetu yote amo kabla swala alfajiri, ukisikia mara 40 kila siku la ilaha illa ya hayyu ya qayyum, nini, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, mara 40 kila misikiti amu, kila misikiti. Yaani siku hizi kumekuwa hayo, kila mambo hayafai, hayafai, hayafai. Ilikuwa ufaa, sasa kensa zingie majumbani. Zamani ukisikia mwenye kensa ukishangaa, maanake mimi nakumbuka labda mpaka mmebalighi sikuwahi kusikia fulani ana kensa au mtu amekufa kwetu amu kwa kensa, lakini yeo mpaka sija na watoto ana kensa. Nini? Dua tumezipotea, tumezipoteza dua, tumeziata, tumeatishwa na sisi tukaata, tumekimbizwa na sisi tukazikimbia. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambia, qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula duaukum. Mungu hajali kuangamiza, lakini kitu kimoja tu kimfanyacho, laula duaukum, lao si hizo dua zenu. Leo watu hawataki dua tena, na wengine wapotofu kukwambia bwana Mwenyezi Mungu amenena, fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, kisha wadhkurullaha. Wewe hukumtaja kwake, utataja kwako? Wewe hukuweza kumtaja Mungu kwake, utakwenda kumtaja kwako kweli? Wewe huna nafasi ya kumtaja kwake, utakwenda kumtaja huko? Hebu isome haya kwa makini, ile ni ruhusa, si amri. Fa idha qudiyati salatu fantashiru, mwaweza kuondoka, wabtaghu min fadlillah, ndani kafanyeni biashara, lakini mzuri zaidi wadhkurullaha kathira. Kwa nini? La'allakum tuflihun, katika dhikrullah, kufaulu katika dhikrullah. Wallahi hakuna kufaulu kama si dhikrullah. Zamani mimi nakumbuka wazee kwetu amo, nakumbuka watu kila wenye duka ukipita, mpaka aye mtu ndo atafunga mswafu akusikilize, akimaliza ashike mswafu wake aendelee. Yeo kila mmoja usikiliza nangula hiyo hizo bongo flavor sijui ndo nini ndo nini, hana nafasi hata pale dukani kwake. Kwanza watu walikuwa hawafungui duka ila kwa dua, amuombe Mwenyezi Mungu, atawakkala ala Allah. Akifunga afunge kwa dua, anene fallahu khairun hafidhan wa huwa arhamur rahimin. Ile kufuli yake ni sababu tu, akilha wa tawakkal. Lakini yo angalia wewe kutende askari maduka yote, kama watu hakuna tena fallahu khairun, yani watu waamini askari kuliko kumwamini fallahu khairun hafidhan wa huwa arhamur rahimin. Kwa nini? Sababu thika ya Mwenyezi Mungu na kumategemeo na kuwa karibu na yeye na kumpenda na kumtaja kumepungua. Majumba ilikuwa saizi baina magharibi na isha hayayui zipindi, hayayajui sinema, hayayajui story, hayayajui kitu chochote. Saizi nyumba ima utaikuta usomwa Yasini idha wakati tabaraka, ni nyumba usomwa Ratibul Haddadi au Ratibul Atasi, ni nyumba uswaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam au hutajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yo ulizeni majumba magharibi na isha pia kwa tumekuwa kuna hizo ZTV, la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Na zamani ilikuwa zipindi za wanawake, siku hizi hata wanaume wanazipindi. Mwanamume pia utasikia mtu kwenye mkonda kwenye harusi kwambia ustadhi bwana maliza bwana nataka kwa hizi TV. He, la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Ya rada Allah, la Mwenyezi Mungu ayarudishe yale kulikuwa majumba ya fene, majumba ya mazuri, majumba watu wakipendana, majumba watu wakitembeleana. Leo kuna familia hazijuani, Hazijuani kabisa. Tumejiweka mbali na Mungu na Mungu akatuweka mbange mbange chembecho watu wa kwetu. Wajua maana mbange mbange? Kuna hindi lile humea moja moja, halina mahindi kamili, lile huitwa kisuke mbange mbange. Ndo sisi tumekuwa siku hizi mbange mbange, huyu kwa kule, huyu kwa kule, mpaka siku akimwona mwamkie huyu ni anko wako huyu, na wewe umwambie mtoto wako huyu ndo ankali yako, huyu ndo bro, big bro. Subhanallah, sisi tuliinukia kutla wahda, tuliinukia pamoja. Sisi watoto anti wa khalati zangu, wakati watoto wa shangazi zangu, kila nyumba ukisikia hii ni ndio jumbe, hii ni ndio jumbe. Siku hizi hakuna tena. Kwa hiyo dhikrullah ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo wewe ukiwa na matatizo yoyote, ukiwa na dhiki yoyote, kariri hii la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa, iwe ni dasturi yako, hukosi kwa uchache kila siku mara 40 usikose. Na ikiwa wewe una jambo sasa limekushukia, jaribu ukae kitako kimoya, uwete mara 4444 uangalie ngapi? 4440, lakini continuously kitako kimoya. Oh, hakuna cha mbona sinema uangalia masaa matatu, hiyo ni masaa mawili tu. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni. Na usisome kumaliza, leo na ladha mara 4444 una jambo kila we ukiona ukitaka haliwi, lakini liwe la halali, usionene nataka sijui nataka na mzigo nataka kuupitisha usionekane, utaonekana mara mbili. Una jambo la halali, nataka ardhi uifanyie grabbing, jambo la halali, una usiri, mna mzigo wako poti hautoki, ukalie uone, usikie bwana ile container yako mpaka leo, basi njoo tu. Utashangaa ilikuwaje, ilikuwaje? Mungu amesema wakadhalika nunjil mu'minin. Mungu ametukua ahadi, si yeye tu aliokolewa, na mwingine akiwa kwenye matatizo akilazimisha hini, insha Allah taala Mwenyezi Mungu atamtatua. Mwenyezi Mungu atuondoshe matatizo, na matatizo makubwa ni kuwa mbali na Mungu. Wallahi hakuna tatizo baya kama wewe kuwa mbali na Mungu. Hili ndio tatizo. Lao kila Muislamu angeona hili ni tatizo, yeye kuwa mbali na Mola wake, tungekuwa hatuna matatizo. Lakini hatulioni ni tatizo mtu kuwa mbali na Mola wake. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Nafikiri